Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza kinachotusumbua wanadamu, tumeshalewa sifa. Ndio maana unaweza ukaona mwimbaji ameanza kuimba vizuri, anavaa vya kujisitiri, baada tu ya kuposti kanyimbo ka kwanza ameingia kwenye sijui K5, ameanza kujisifu, amepanda kiburi. Kwa hiyo anataka sasa ajipodoe zaidi, avae nusu uchi zaidi ili awavutie watu, acheze ujinga zaidi ili awavutie watu. Mwinjilisti naye ameona amehubiri, amehubiri watu wamemshabikia sana. Kesho kutwa sasa anaingia sana anza vya ndoa. Ndio wengine huko kwenye mitandao tunawaona, eti unakuta umekaa hivi. Hiyo ni injili sasa? Kama si ujinga tu ni nini? Eti umekaa hivi, anahubiri kwenye mitandao, ujinga peke yake. Yaani baada ya mwanadamu kutaka sifa, anafika mahali anajifanya kuwa comedian. Mwinjilisti anajifanya kukua, anaamua achane na injili ya Mungu ya kukemea dhambi, akuwe mtu wa kufanya comedy mbele za watu. Tangu lini ikakuwa? Tangu lini Yesu alifanya comedy? Tangu lini wakina Paulo wakafanya comedy mbele za watu? Kuchekesha chekesha watu. Nabii naye amefika mahali ametoleana unabii, mara baka ameshika connection, kamekuwa unabii kwa kweli, anafika mahali kesho kutwa anasema ndio mwaka wa Bwana, Bwana ameona sijui pako mafuta. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, sio hivyo, hayaendi hivyo. Umelewa sifa wewe, umetaka watu wakusifie. Watu wa zamani hawakutaka sifa, hawakutaka utani kwenye huduma hizi, hawakutaka utani. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa zamani hawakutaka utani. Wakina Paulo walikuwa serious sana kwa hizi huduma. Sasa sisi tunazishika kama nani fulani tu. Unakuta mchungaji ameamua aache kazi ya kuchunga, ameamua kukuwa comedian. Anaanza kuamua kufanya vitu vya fani mkanisa. Nabii amekosa kutoa unabii, anaanza kufanya makomedi. Viwatu vinacheka wote na watu wenyewe wanaocheka wenyewe wanafanana dhambi. Mtu mwenyewe anayechekesha ndio hivyo ameshakosana na Mungu. Sasa tunapeleka wapi kanisa? Ndio maana somo linasema tumepoteza mwelekeo wa kiungu ndani yetu. Ni lazima turudishe mwonekano wa kiungu ndani yetu. Maana hatutofika mahali kama tayari tumeshapoteza mwonekano ambao Mungu alitutaka tuonekane nao katika maisha haya. Hatufiki mahali. Mtu wa Mungu, ngoja hapo nikuoneshe mambo fulani kwenye Matendo ya Mitume. Nasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12. Matendo ya Mitume sura ya 12. Mstari wake ni wangapi pale? 21 hadi 23. Matendo ya Mitume 12 21 23. Matendo ya Mitume 12 21 23. Biblia inasema kwamba basi siku moja iliyozamiriwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele za watu. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu akumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba siku moja iliyozamiriwa, Herode mfalme akajivika mavazi yake, akaenda akaketi. Mlinzi tangu lini akaketi sasa? Mlinzi huwaga aketi. Herode akafika mahali akaketi, akatoa hotuba mbele za watu. Sijui kama hotuba yake ilikuwa ni ipi, lakini baada ya kutoa hotuba watu wakapiga kelele, wakasema hii ni sauti ya Mungu, wala si sauti ya mwanadamu. Sasa hiyo ndio shida inayotusumbua walio wengi. Tunapenda tupate sifa kuliko sifa imrudie Mungu.